Wanaiwai Mamelodi, anaangalia sasa fanya nini, anagongesha mbele kwa uzuri ile pale, lakini wako wenyewe timu ya Kasulu anachukua mpira kwa uzuri ile pale, gonga mbele, bado hawana utulivu wote kwa timu zote mbili. Golikipa na wao analala, anachukua mpira ile pale kwa uzuri, anauanzisha haraka haraka bila kupoteza muda. Hizi nambari 2 mgongoni wa timu ya Mamelodi, Kibabu huyo bado anaondoka Mamelodi. Ya kwanza kataa, ya pili bado weka chini, bado vienga vingi wananyang'anya Kasulu, wanaondoka, lakini nao pia wanapoteza mpira ile pale, anachukua Mamelodi. Mbwiga wa Buguke, naona hali si mbaya hapa, naona watu wameanza kwa kasi kubwa kweli kweli.
Uzee Juma unaanzia Alhamisi nakwambia. Na siku zote konda mzuri ukipanda tu anataka nini? Ndio, piga mashuti kipa akimbie.
Inakuwa ni kona hiyo, Mbwiga wa Buguke kuelekea lango la timu ya Kasulu FC. Sijui itakuwa namna gani hiyo, na leo mambo ni mazuri kweli kweli, vibendera pia wapo. Kwa leo ile mushkil ya bao kuingia kutoingia huenda ikawa sawa sawia hapa. Na wadhamini wetu ni Pharmacy Center Limited, ndio anayetupa nguvu kubwa hapa, ndio wadhamini wakuu, lakini bila kumsahau Toshi Chicago pamoja na Yasi akiwa pembeni pembeni huku, Yasi wakifanya yao nyuma yetu huku kwenye jukwaa kuu. Kwako Mbwiga huyu, kona ile pale tena ndio huu una mvuto kwelikweli, Mbwiga Mbuguke na yeye kwa kona bado mwamuzi anasema vipi? Haya, ipigwe bado.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu katika shughuli ya soka.
Naam, kwa ndani, lakini bado
Mchezo huu kwanza kidogo kama umeupita. Asante.
ndio weka ndani kule kwenda nje, kwa nini goal kick?
Sio bure, kuna mkono wa mtu pale. Mbona mapema wanangu?
Kwa namna wanavyoshambuliana hapa hawapeani pumzi. Hii ni robo fainali ya kwanza, kwa lazima kila mtu awe makini kweli kweli kuhakikisha anafanya vizuri katika mchezo huu leo ili ya kwenda kuitafuta hatua ya nusu fainali Mbwiga. Lakini timu ya Kasulu nao line up yao, goalkeeper ni Kevin, lakini nambari 2 ni Mau Kado, bila kumsahau nambari 3 ni Salumu Buda Lula akicheza nambari 4, lakini Chambusa huyo akicheza namba 5 mgongoni, Abdul Gwede akicheza nambari 6 mgongoni, lakini Dasat Isa yeye akicheza nambari 7. Shabaka naye huyu ni Kitwana, jezi nambari 22 mgongoni, utamwona timu ya Kasulu hapo. Inakuwa ni faulo hiyo inagongwa kuelekea lango la timu ya Kasulu, mchezaji jezi namba 7 Mamelodi anagonga mbele kwa uzuri ile, bado yumo ndani ile. Finya kisha nyuma huku, lakini bado anayo tena huku Mamelodi, gonga juu huku, lakini bado mpira hujatulia huu. Sasa anaondoka sasa Kasulu na huko anaondoka kwanza kwa Kasulu kwenda Kasulu kwenda Kasulu kwenda, lakini ni foul ile pale Mbwiga.
Mimi sina neno. Unajua siku zote shughuli hii bwana, ukitaka kuijua vizuri sana, kwanza utulie tulie. Usiwe na haraka haraka. Ukipenda kofia angalia na kichwa chako, sio kichwa cha ubuyu, alafu unalipenda pama itakufunika mpaka pua. Kwanza mimi nataka unitajie line yako ya timu ya upinzani hujanimalizia.
Namba 9 ni Roger Bofu, lakini bila kumsahau namba 10 ni Nasoro Chelo, lakini nambari 11 mgongoni ni Salum Chubu. Mbwiga, kazi kwako.
Haya. Jamani, kidogo kidogo wanangu, kama mnacheza usiku vipi tena? Lafu aina zebra nyoka funuki tenga. Nyama unyama leo. Hapa leo ugali moto mchuzi moto. Kambi ya nyani kicheko mchana usiku majuto. Hapo watu tu wanataka kuchukua chukua majina ya watu na nini. Bwana hatari. Sio bure. Ndio, sio kuuzia karanga hiyo. Hiyo ya mpira hiyo.
Na mwamuzi anasema ni offside hii hapo Mbwiga, wanaondoka sema Mamelodi, lakini basi tena huko. Inakuwa tena ni foul tena, mchezaji wa timu ya Mamelodi akiwa yuko chini. Kasheshe leo.
Mimi niseme tu kitu kimoja. Ukitaka kujua mbio za kinyonga choma moto msitu. Ukitaka kujua mbio za kinyonga choma moto msitu. Zile mbwembwe tu. Shughuli zote hizi zinakuja za burudani, hususan kwa sisi.